Jina naitwa Odo Paulo Mgani. Shida kubwa ambayo inatupelekea hapa ni shida ambayo ipo kwenye maji, ambayo tunaamini kama barabara itapita huku itapelekea kwa kijiji kizima, kwa maana wanatumia taasisi nyingi ambazo ziko hapa. Kwa hiyo tunaamini kwamba maji haya yanaweza kuua vyanzo vya maji vyote ambayo viko.
Mmeshafuatilia, mmeambiwa nini mpaka sasa?
Tunajaribu kufuatilia, kimsingi majibu hayaonyeshi wazi kwa wananchi, hawawapi majibu yenye ukweli katika serikali. Jambo la kwanza ambalo tuliloliona la mwisho ambao wamekuja kuwa kwamba wao wanadai kuwa kwamba wanaotaka kupiga picha na ambao hawataki basi. Hicho kama si watu wa serikali tulishindwa pa kusimama na tukaacha jambo kama lilivyo kuwa kwamba manake halipo kisheria. Sasa kama mtu unasema unatumwa kwenye serikali ufanye haya na unafika huku unasema ni kama ni matakwa wanayotaka, kimsingi watu ndipo walipotawanyika na walikataa kabisa kuwa kwamba hili jambo halipo kisheria, kwa maana tuliona kwa maana maji tunaweza kuua kwa mfumo huu.
Hivi vyanzo vina umuhimu gani kwa wakazi wa kijiji hiki?
Kwa wakazi wa kijiji hiki, moja, tunatumia kwa ujenzi wa shule, tukiachana na matumizi ya nyumbani. Kuna taasisi nyingi ambazo zinategemea vyanzo hivi, ikiwemo shule ya msingi Kona, ikiwemo taasisi kama na ni kanisa Katoliki ambayo ipo Kona, ikiwemo taasisi kama zahanati ipo Kona. Kwa hiyo kimsingi taasisi hizi ndizo tunazozitumia.
Unadhani mchakato haukuwashirikisha wananchi eneo hili?
Kimsingi wamekuja kushirikisha wakati tayari wapo wao ndani ya mchakato, ni katikati ya mchakato. Kimsingi watu ndipo walipolalamika kwa kasi kubwa, ndicho kilichofanya.
Mmeshaifikishia serikali malalamiko yenu?
Tumefikisha kwenye serikali na majibu yetu hayajatoka, na bado wanakuja kutulazimisha kuwa kwamba jambo hili lipo kisheria, na kama lipo kisheria ni wajibu watu wapige picha. Kama mimi mwenyekiti sikuhusika kabisa, walikuwa wakiita mmoja mmoja wanapiga nao, na pia katika kupiga huko kumeniletea watu malalamiko katika kuna baadhi ya nyumba nyingine wamepiga yani zilikuwa za watu wengine. Kwa hiyo malalamiko hayo yamefika kwangu kama kiongozi, na nimesema, na hata TANROADS niliwapelekea na nikawaambia watoe kwenye system. Ndio hivyo.
Wametoa?
Kuna moja wametoa, hii moja nyingine bado tulikuwa tunaendelea kuwasiliana nayo, ila hii moja wameitoa ambayo yenye nyumba tatu, na kuna baadhi ya nyingine ina nyumba kama mbili, nayo wanategemea kuitoa, na kuna uwanja moja.
Mnaona kwamba barabara ikipita huku kutakuwa na madhara. Mnataka ipite wapi sasa? Mnashauri ipite wapi?
Sisi kimsingi tulikuwa tunataka ipite uliko kwa imepita mwanzo, kwa sababu hatua ya kwanza nimelalamika. Pamoja na kulalamika kwetu tukasema mkipita huku mtakuwa mpo sahihi, lakini hawa watu walipita mpaka eneo hili tunalolizungumzia, walishanyosha barabara na kupita eneo hili, wakafanya kurudia mbele, ambayo tayari hata kwenye eneo hili wanapotaka kurudi huku bado kuna mali za watu mpaka sasa ninavyoongea hawajazilipa. Lakini makubaliano yao wanasema kuwa kwamba inatakiwa kulipa kwanza ndipo waanze shughuli, lakini walianza shughuli kabla ya kulipa kwanza. Na pia wakanitengenezea mashimo makubwa kwenye hatarishi ya wananchi ndani ya eneo hili, na pia na vifusi. Nikawafuata, walienda kufukia, nikasema pamoja na mchakato utaendelea, lakini haya mashimo kwangu ni hatarishi.
Mnamuomba nani awasaidie changamoto hii?
Changamoto hii tunamuomba mheshimiwa, ikiwezekana mheshimiwa diwani, tutamuomba na mheshimiwa mbunge pia aje kwa wananchi wako kwa kilio hiki. Ni kilio kikubwa ambacho kinaenda kunipelekea pengine kuua yani watu wengi sana zaidi pengine ya 2000 ambao wako ndani ya kijiji hiki na zaidi. Lakini hii wote wanatumia chanzo hiki kwa maeneo mbalimbali, kwa sababu taasisi yetu ni hii. Tukianjana na kitongoji changu ambacho ninakitumia kama maji ya kutumia, na kitongoji ambacho pia cha Denzilens kikiwepo na Mkunga.
Hivi vyanzo vinatumika kama kwenye, yani kwa makazi ya watu na hasa hasa kwenye ujenzi pia.
Mwisho tukumbushe hivyo vyanzo unavyovisema vitaathirika. Vinaitwa
Okay. Kuna kichanzo cha kwanza ambacho kinaitwa Gedenge ambacho kipo kwenye kitongoji changu. Chanzo cha pili ambacho kipo kwa mzee Isidori, tunasemaga kipo kwa mzee Isidori kwa majina. Lakini kuna chanzo kingine tunasema kipo manake Kidunula. Kwa maana kiko hapa bondeni, ninapoelekeza hivi kiko hapa bondeni tu, ambacho hicho ni cha mwisho. Kapo kadogo ambako tunakatumia pale, lakini kimsingi hako sio sana, lakini kuna vingine ambavyo vilivyokuwa vimekamilika kwa matumizi ya binadamu pia. Na wasione ninasema ya hii kwa sababu ninaona athari yake ni kubwa kwa wananchi wa kijiji cha Kitulila. Kimsingi ndio hivyo.
Shukrani sana mwenyekiti.
Tukumbushe majina.
Majina yako.
Aha. Kwa jina naitwa Odido Paulo Mgani, ni mwenyekiti wa kijiji cha Kitulila, kitongoji cha Kitulila, nikiwa ni mwambatisho wa vitongoji vitano ndani ya kijiji hiki.
Sawa, asante.
Angalia kwenye kamera kule.
Kwa jina naitwa Kalista Michael Nyika.
Kama barabara ikipita huku nyinyi mtaathirika vipi?
Yaani kuadhirika kwetu tunaathirika kwenye vyanzo vya maji, na kilio chetu kikubwa ni kwenye vyanzo vya maji, kwa sababu tuna vyanzo vyetu vitano ambavyo vimetokea katika barabara hii, na hivi vyanzo ndio vinavyotusaidia katika kitongoji cha Mkunga na Kona kwa kijiji hiki cha Kitulila, ambacho kanisa linaangalia vyanzo hivi hivi, hospitali linaangalia vyanzo hivi hivi, shule inaangalia vyanzo hivi hivi, na tumeweza kujenga haya majumba yote kwa kupitia vyanzo hivi hivi. Sasa leo wanaposema watapitisha barabara, manake vyanzo vya maji vitakufa, na uhai wa binadamu ni vyanzo vya maji.
Awali ilikuwa ipite wapi na kwa nini wameamua kuleta huku?
Barabara awali ilipendekezwa kupita kwenye barabara ile ya kwanza, na kufika pale juu ilikatwa kona, ile kona kali waliacha wakapitisha kwa huku nyuma mpaka kule nyuma, wameharibu na mali za watu. Cha ajabu tumekubaliana, tumeona tena wanapita wanapima pima huku polini polini huku bila mawasiliano. Tukawa tunawashitukia hao watu wanatafuta nini? Baadaye ndio tukakuta anasema huku ndio barabara inapita mpaka kwenye visima pale Kedenge, kwenye kisima kabisa wamekimika hicho kitambaa chao hicho. Ndio tukawa si tunalalamika, tukasema jamani, mbona hapa sasa tunaonewa? Penyewe wameingia mpaka kwenye chanzo cha maji, si wanadamu tutaishi vipi? Hizi familia za baadaye zitaishi vipi? Kwa sababu hivi vyanzo vya maji vikifa ni moja kwa moja hadi Boimanda mpaka Ziwa Nyasa, maji yanatoka huko. Ndio wakaja wakatuuliza kwamba wao wanataka kukaa na sisi wakati wamekuta sisi tunalalamika. Walivyokuja kweli tuliwaelekeza kwamba jamani, wenzenu tunacholalamika ni vyanzo vya maji. Habari ya barabara ila vyanzo vya maji mnatuua, mpite kule mlikopita, kule tuliwaruhusu kwa sababu barabara toka zamani ndio iliko na huko mmeruhusiwa. Lakini wakawa wanasema kule wao hawawezi kupita, wanabana matumizi ya hela. Sasa ile hela mwenzetu mkandarasi alishapimwa kabisa na hela alipewa, halafu sasa itakuwa kuweja anze kubana yeye matumizi? Si ingebanwa toka mwanzo? Ndio hapo ambapo sisi tumeona huyu mkandarasi sasa hapana, anakokwenda sio kuzuri. Tunamwambia tunaomba msaada, diwani naye atusaidie, kwa sababu mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kijiji tumekaa naye, lakini tunakuta malalamiko yetu tuliko yapeleka majibu hayatoki. Mpaka saizi tumekaa bumbwazi, hatuelewi somo. Kwa hiyo tunaomba viongozi wa ngazi za juu aweze kufika diwani, aweze kufika mbunge, watusaidie kilio chetu tunacholia sisi wazee.
Nikushukuru sana. Unaitwa nani mama?
Kalista Michael Nyika.
Mwingine
Moja, upitaji wa barabara hii ilikopita mara ya kwanza, naona tulioathirika kwenye mali zile tulishirikishwa, tulipigwa, walitupiga picha. Walivyotupiga picha, malipo hatukupata, na walichimba mashimo, hayo mashimo yakabaki kimya. Baada ya kukuta hilo tukio, tukakuta barabara inahamishwa upande wa pili ambako ni huku tuliko leo. Tukakuta, je, kwa nini barabara ihamishwe huku? Kule hawakutulipa na huku wanahamisha barabara ihamie huku. Tukakuta kwamba ni uharibifu. Kule wameharibu mali za watu, wanahamia upande huu wa pili. Na tulivyoona kwa undani, kwa kina, tukakuta huku ndio kwenye vyanzo vya maji, na vyanzo vya maji ndio tegemezi, ndio uhai wetu. Sasa uhai wetu wanataka watu uwe tufe kwa kupita huu mradi. Mradi hatukatai, lakini tulichokiona kikubwa ni chanzo cha maji, na maji ndio yanamsaidia. Tunazo taasisi hapa ambazo zinategemea maji, na baadhi ya hilo tuna kilimo ambacho sisi wananchi wa kijiji cha Kitulila au kitongoji hiki, tegemezi letu kujisaidia, hatuna shughuli yoyote ile. Tegemezi letu ni matumizi, chakula kinapikwa kwa kutumia maji. Usipokuwa na maji uhai haupo. Na matumizi mengine ambayo yapo, tunajishughulisha na shughuli ndogo ndogo kwa matumizi ya kilimo cha kisasa, tunategemea maji. Sasa hayo maji tutayapata wapi? Tutajikimu kivipi? Tuna hali zetu duni kutegemea kilimo, tunategemea hayo maji kwa vitu hivi viwili, kwanza kwa matumizi ya kibinadamu kwa kila namna, halafu tatu, la msingi ni kwamba hivi uhamisho wa barabara kuhamia huku, serikali kama serikali ya kijiji haikushirikisha mwananchi wala mkutano wa kijiji kusema jamani, barabara inahamia huku. Tukakuta barabara inachimbwa na mashimo yanachimbwa. Mpaka saa hizi mashimo yamechimbwa humu, kila ukitaka kuuliza haya mashimo yamechimbwa kwa ajili ya nini? Barabara inahamia huku, itahamieje huku? Kuna mawasiliano gani? Walivamia tu na kuanza kuchimba mashimo na wameweka hizi alama. Hata mwenyekiti wa kitongoji si yeye aliyehusika, ni serikali yetu ya kijiji, haikushirikisha chochote kile. Na ukijaribu kuangalia hapa tuliposimama, tuliposema kwamba kuna makaburi, makaburi yako pale na kibendera kile pale, kutoka kwenye makaburi ni hatua kama 10. Sasa hayo makaburi, ina maana kwamba tumedharau yale makaburi, tumefuata mradi ipite barabara. Kwa nini hao wenzetu tuliowazika pale walikuwa ni binadamu kama sisi? Kwa hiyo tunachoomba, tunaomba kwamba ndugu mbunge, kwanza diwani na mbunge, lalamiko letu au sikitiko letu ni hilo kwamba barabara mradi haukataliwi, isipokuwa matumizi ya uhai wa binadamu. Mtoto akifa unaweza kumfufua? Huwezi kumfufua. Tutalia kilio, na tunachoongea hiki si kwa niaba yetu sisi, tunaongea kwa family nzima ambayo iliyo ndani ya kitongoji chetu hiki cha Kona.
Jina nani baba?
Mimi naitwa, jina langu ni Kanti Fabiani Mgani.
Yana John Mgani. Sisi kilio chetu sisi wananchi wa kitongoji cha Kona, tunacholia sana sana ni maji, ni vyanzo vya maji. Ndio kilio chetu kikubwa, hatuna kilio kingine juu ya maji. Kwa sababu maji haya ni uhai wa sisi wenyewe, ndio tunachokitumia sana sana na kwa vizazi vyetu vijavyo baadaye.
Kuhusu shule.
Kuhusu shule, shule nayo inategemea maji haya haya, zahanati inategemea maji haya haya, kanisa nalo linategemea maji haya haya. Sisi wenyewe wananchi tunategemea maji haya haya. Tunajitwisha kichwani toka huku mpaka kule juu kichwani kwa maendeleo. Leo wakisema wafanye hivi tutapata wapi? Wenyewe kitongoji hiki ikifika mwezi wa 8 Wa nane ule kuanzia wa saba, wa nane, wa tisa. Maji yenyewe tunafanya kusomba na bodaboda huko tunanunua ndoo shilingi 1000. Je, ikipita hii barabara ikiharibu hivi vyanzo vya maji tutanunua shilingi ngapi? Kwa mimi kama maskini sina hela, nitanunua ndoo 3000, nitapata wapi 3000? Si nitakufa bila maji ndani ya nyumba. Tunaomba wenzenu, kilio chetu. Ni kweli huko iliyopita mara ya kwanza hatukupinga. Mimi mwenyewe ni mwathirika wa huko ilikopita mara ya kwanza. Walikatisha katikati, walikata ile kona, wakakatisha katikati ya ile nani eneo. Wakaharibu miti yangu yote, tuliharibiwa miti mle. Tukapigwa na picha. Tukapewa yale makatasi tunayo. Hatujalipwa mpaka leo hii. Tumejaribu, baadaye tunakuta tayari wamesema barabara imehama, wenzetu wengine wamelipwa, sisi hatujalipwa hata kidogo. Tumejaribu kufuatilia, wanasema mnalipwa, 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 hatulipwi. Juzi wamekuja wanaanza kutupiga picha na moja. Hatujawaelewa. Na picha zilipigwa, wenzetu tuliopiga nao wamelipwa, sisi hatujalipwa tena wanasema tupige na moja. Hatujui sasa hizo picha tulizopiga na moja zinaingia mlango gani au zinakuja wanatushirikisha kusema ndio na sisi tumekubali kwenye mradi huu. Mradi kwa kweli hatupingi mradi, hatupingi kabisa mradi. Mradi tunaupokea tena tunaushukuru tena tunaupenda. Isipokuwa kilio chetu ni maji. Kilio chetu ni maji tu. Tutaishije sisi na vizazi vijavyo? Tunamuomba diwani wetu na mbunge wetu na rais wetu. Tunaomba asikilize kilio hiki tunacholia wananchi. Watusaidie. Pamoja wanasema wao ni serikali, serikali ikiamua sisi hatuna mamlaka ya kupinga. Sawa, hatuwezi kukataa ila tunaomba msaada watusaidie. Wenzao tutakufa bila maji. Asante.
Kwa majina naitwa Emmanuel Gelvas Mligo. Hapa nilipo natokea kitongoji cha pili kutoka kwenye kitongoji hiki. Kwa kweli mimi nimesikitika sana. Ni mmoja ambaye ni mdau ambaye ninasikitika sana juu ya jambo hili. Kwa sababu gani? Mwanzo kule ilikopita barabara mara kwanza kule ambako ilikuwa inatumika mpaka ambako inatumika sasa, kuna mahali fulani walichimba pale kwa maana ya kokoto. Kutokana na jambo lile hadi sasa kitongoji hicho maji hatupati, yalikauka. Sasa nikawa nafikiria maamuzi yaliyotolewa sasa kana kwamba barabara itapita maeneo haya tuliyosimama. Nimeona ni kitu cha ajabu, ni kitu cha ajabu kabisa. Japo wenzangu wanajaribu kuzungumzia sana masuala ya vyanzo vya maji, ni kweli, lakini si hilo tu. Eneo hili linapakana na kijiji kimoja cha Lubuyu, kinaitegemea sana sana barabara ile kule ilikopita. Eneo hili linategemea sana sana, kuna watoto, na barabara hii sehemu kubwa ilichimbwa kwa sababu ya watoto. Namna nyingine hata hii barabara isingebidi ichimbwe. Pamezungumziwa hapa mheshimiwa juu ya vyanzo. Hapa kuna chanzo kimoja kiko huko chini kinaitwa Mnyelele. Kuna chanzo kingine kinaitwa Mtsululu. Kuna chanzo hiki hapa. Kuna chanzo kipo kingine ambacho tunazungumzia kiko maeneo ya Ilimiwa huko. Vyote vinategemea eneo hili. Sasa kama kuna hicho kitu kitafanyika, ni hatari kubwa sana. Kwa mimi ombi langu niombe kama wako watu wenye busara wanaoliona jambo hili, wasio wanafanya hivyo. Wasio wanafanya hivyo. Yaani watu wamesoma wanakuja kuwarubuni ambao hawakusoma kwamba tutawapa pesa. Sasa pesa hizo wakitupatia huku chini, mheshimiwa, ukishuka uone maji haya yanavyotoa msaada kwa watu, wanasomesha watoto kupitia maji haya. Na maeneo haya nafikiri ni mashamba ya watu. Kama sivyo hivyo basi wangelima. Lakini nafikiri walizuiwa kwa sababu ya huu ukijani ubaki kwa ajili ya kutunza maji. Sasa watu wanashauri kutumia pesa zao kuwadanganya watu kwamba tupitishe barabara hapa mtapata fidia. Fidia gani?
Sisi tunaishukuru serikali fidia iliyotupatia kwamba tutunze vyanzo vya maji. Tukishatunza vyanzo vya maji, halafu ndipo tupate sasa mahitaji ya kuendelea kulea watoto wetu kutumia haya maji. Sasa kama endapo wangepitisha hii barabara miaka hiyo huku, manake wangekuwa waliua vyanzo hivi na mengine tusingefanikisha. Sasa maisha ya binadamu nafikiri ni kanisa, shule na zahanati. Sasa hivi vyote tunataka kusema kwamba havina maana kwa sasa. Tunaposema barabara ipite huku, maana hivi vitu vyote mimi niombe kama miradi serikali inabuni, isibuni miradi ambayo inaleta uchonganishi kati ya wananchi na serikali. Maanake hichi kitu tayari serikali au wananchi wanakosa imani na serikali ya kijiji, kwa sababu hawana tamko na hatuelewi wenzetu kwa nini hawakuitisha mkutano kutoa maamuzi kwamba barabara ilikopita ilikuwa imepita maeneo halali, imetumika hivyo, tumeishi hivyo. Sasa mpaka inahamishiwa huku, sababu ni nini? Hapo wanatudanganya kwamba tunapata fidia. Fidia ngapi? Mimi naomba kwa kweli mheshimiwa wetu mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan, wanamuonea wakati fulani. Mambo haya ni ya watu ambao wako kabisa wana uwezo kufikiria kwamba hili jambo ni sawa sio sawa. Sasa Mama Samia jamani, aje kulalamika na hapa, aje kutusaidia sisi kusema jamani, nimesema maji yasipite hapa. Ana mangapi katika nchi?
Kuna watu wanaohusika na masuala ya maji.
Kwa jina naitwa Degratias Mdendeni, katibu wa kitongoji cha Densent. Mimi maoni yangu juu ya hili yako mengi, tutazungumza muda hautoshi kiuhalisia, kwa sababu nadhani nimeshiriki vikao vya kitongoji jirani cha Kona, lakini ambacho naona kwanza juu hili jambo naona kama haliko kiserikali, kwa sababu wale walioitwa ni wataalamu wa mazingira walichotuambia wananchi hakikuturidhisha. Na isitoshe hatua ya mwisho akasema kama patakuwa pana athari ya vyanzo vya maji watatujengea matenki. Sasa wananchi wanasema vyanzo hivyo vinatumika kwa matumizi ya kijamii na shughuli zao pia za kilimo. Sasa mtu anakuja anasema yeye kwamba nitajenga tenki. Tukaona kwa kuwa hata tuna ufikira mdogo, tunadanganywa na mtu ambaye ana ufikira kama wa kwetu, kwamba wewe unahitaji wa kumwagilia shughuli za ujenzi, anasema nitakujengea tenki. Na hilo tenki kuna mjumbe amesema toka 2000 toka 94 wanasema kuna survey kwamba wanapunguza. Kikao cha kwanza kabisa tunapunguza kilomita, gharama za kilomita 1.5. Tulivyouliza kikao cha tarehe 7 kwamba jamani, tunataka tujifunze hata kama hatuelewi hivi, serikali huyu mtu wakati anampa mkataba ilimwambia tunakupa kilomita 50. Leo inakaa naye tena kwamba kwenye kilomita 50 tunapunguza kilomita 1.5, tukubaliane mkataba upya. Wakasema hapana, si hivyo, tunapunguza kona. Tukasema hivi, kama wewe unasema wewe ni meneja TANROADS mkoa, hizo kona unazozungumza zinapunguzwa, umezipitia wakati wanachora barabara mara ya kwanza hawa watu wa mradi? Ikaonyesha hata anapozungumzia hapajui. Tukamwambia bwana, kama hizo ni kona, walishaenda wanatengeneza athari huko, wamekatisha sehemu mbili ambazo kona wanavunja, kona gani mnazozihitaji? Kwa hiyo mwisho wa siku tulitoka wananchi hatuna majibu yanayojitosheleza. Cha ajabu sasa, baadhi yetu pale tulizila tukaondoka, kwa maana tulikuwa na wanachotuambia wanatudanganya. Tukashangaa tutabaki nyuma, wanasema tarehe Jumatano tunataka tukutane, wanakuja kwa sababu ya tathmini. Sasa tathmini kivipi? Mwisho wa siku mahudhurio tuliandika kama tumehudhuria kile kikao, wanasema yalikuwa ni makubaliano. Sasa tunataka yani kiuhalisia tunaomba waandishi wa habari, hebu kwa kuwa wenzetu pengine mmekuja mje mtusaidie kilio chetu, tunashukuru na mjifunze pia kwa maelezo ya wenzetu wataalamu na sisi tusio wataalamu, kwa sababu ili mimi nisielewa nilizike na kila anacholeta mwenzangu anayejua, anataka nipe majibu mazuri kwamba bwana hiki athari yake ni hii, mbinu mbadala ni hii, lakini wao yale hayakuwepo, lakini ilikuwa ni juhudi zote kutugawa na kutulaghai pia, kwa sababu mwisho wa siku mtu anasema serikali kiamua imeamua. Na wakati huo kama siku tatu nyuma tumeangalia kwenye TV waziri anasisitiza, na siku kama 7 za nyuma Shinyanga watu wanalalamika TANROADS hiyo hiyo kwamba mlituambia athari zitatokea, leo maji hatuna. Sasa tukaona wajamaa lengo wanataka watengeneze mazingira ya manufaa ya mtu mmoja au kwa kundi lao, sisi wa eneo hili athari tubaki nazo sisi hatutajua. Lakini mwisho tusema tunaomba kama mnatuthibitisha hili lipo, tunaomba ripoti Ya mwana mazingira toka makao makuu anayetuthibitishia sasa kwamba hamtapata athari. Hiyo ripoti tukiwa nayo kesho, athari tukipata, tunainuka na mkataba tunao mkononi kwamba bwana ulitudanganya, tunaomba hiki. Hata kama wamekufa tunaenda ofisini kwake, bwana mwenzenu aliyekuwepo hapa alitudanganya hiki. Kwa hiyo mimi nataka niombe kwa wale wangu mdogo, mimi ninazungumza hapa nimeishia darasa la 6 tu, shule nilikimbia. Lakini naamini kuna watu wanasomea haya mambo tunayozungumzia. Kama ni wale waliokuja, na kwa mimi binafsi hata kama sijasoma naona nilidanganywa. Kwa hiyo ombi langu, kilio chetu hiki cha maji, Rais kama anatusikia, Mama Samia, hebu tunaomba tusaidie juu ya hili.
Niliongelea hapo.
Mimi mbunge, labda nina mambo kama mawili. Moja ni la hawa TANROADS. Sasa bado nadhani mnaendelea na design. Na hii si kitu cha namna. Kwa hivyo hii barabara mnavyoichepusha, kumbuke barabara hii ilibeba, kuna kata iko chini inaitwa Makoo. Kuna eneo hapa utakuta tunanyanyukia hapa. Kule chini ni oevu. Ndio maana eneo hili lote hapa juu hapa lina maji. Tulishindwa kupita tunapotakiwa tupite, tukalazimika kutengeneza barabara kufuata mlima. Sababu kule chini barabara inakwenda chini. Kile kifika masika kama hii, barabara inatitia. Kwa lile eneo kule chini tulihama kwa sababu ya uwevu. Sasa lazima mtakapokuwa mnachepusha ile, mfikirie kwamba huko kuna kata na kuna vijiji. Hali kadhalika na hapa kuna wilaya ya wenzetu huko, barabara yao wananyenyekea hapa chini. Na mnafahamu mafungu ya TARURA ni madogo, hawawezi hiyo barabara kuja kukata. Wanaonyesha kabisa hapo pana kukata sana ili ije ifanane na barabara mnayopitisha huko nyuma. Kwa hivyo ni waombe sana na lenyewe hilo mlifikirie sana. Otherwise hii barabara itakuwa ibaki. Kwa sababu inawezekana kwa mnako kupeleka kama wananchi wanavyoelewa ni kuoevu, ila ukiangalia hivi huwezi kujua. Toa udongo huu wa juu huu, ndio hapo utaanza kuona inajitokeza kama hizi, itajitokeza kama hizi lami mle wapi mle inaitwa wapi mle kule kwa kina Rumato pale mbele pale Mufindi, ikaanza kutitia Rungemba ikawa inatuchezea, ikaanza kucheza mchezo huu kwenda chini.
Mufindi. Rungemba.
Kwa hivyo hilo na lenyewe hile, ninyi ni wataalamu, mnatakiwa mliangalie sana maeneo haya. Na ninyi ni wataalamu, kwa nini hao walipita? Lazima muende mjiulize, kwani hawakukatisha nayo wakati ule ule Mjerumani ya kukatisha huko? Hivyo hivyo navyo ni lazima mvijue kwa nini. Hilo tunawaachia. Lingine ni swala lenyewe la fidia. Tambueni fidia zenu. Hawa watu huko mnako watafuta na mahindi yao, si na viazi vyao na nani yao, mumewafuata. Msije mkaja na fidia za hawa wanaoishi kwenye reserve. Kwa sababu unajua mbunge, yani hawa wanakula hasara mara mbili. Walishapitisha, wamehamisha mali, wamevunja nyumba. Leo naambia rudi, endelea kuishi hapa, nyumba haipo. Keshavunja. Hilo ndio limetokea kwingi mradi. Mradi una mapungufu yake sana. Yaani mlibweka maalama mekundu ambayo mpaka leo hamjaja kufuta. Kwamba wahami wanaishi barabarani. Baadaye mmewaacha, mmewafuata kwingine. Maalama yale mmeacha hivyo. Sasa ile na lenyewe mlifikirie sana kwenye fidia zenu. Mwisho kabisa ndugu zangu, hili jambo lisituparanganishe kabisa. Naona kijiji mnataka kukipiga vipande viwili. Chonde sana. Lisituparanganishe. Ninajua wako mpaka waliozungumza kwamba mbona diwani hatumuoni. Sasa mimi nitakujeje? Sina taarifa yoyote. Nasikia eti eti napigiwa simu huyu na yule, wawili tu wanapiga simu. Sasa lisituparanganishe. Naomba sana. Bora muwachukie hawa jamaa wa TANROADS hao. Kwa Mungu mtafika. Kuliko kuwachukia hawa walioko mbele hapa. Hamtafika. Kwa sababu hapa mbunge sasa hata mwenyekiti si mtendaji. Wengine wanasema kabisa mtendaji yule ahamishwe. Jamani, mgeni kaja nyumbani sasa anatuvuruga kabisa, tubaki kuwa wamoja.
Moja.
Hili swala la wote, wala sio la mwenyekiti. Mwenyekiti mwenyewe hawezi akapenda wananchi wake mpate disturbance kama mimi hivi. Mimi wananikera. Kwa sababu kuna mmoja nadhani ananipigia simu. Nani amewahi kunipigia simu?
Hawa wa TANROADS mmoja alipiga simu. Si kilikuwa kikao cha ngapi mko hapa? Alipiga simu mkiwa hapa. Nilichomwambia wasikilize wananchi, bila tungelipigia simu, ni wasikilize wananchi. Nilimweleza wasikilize wananchi, la pili angalia fidia zako. Kuna watu wamebomolewa nyumba, mmewabomolea nyumba. Tena akaniambia hela mmebadilishia mbolea sio. Mmewabomolea nyumba, hawawezi kujenga nyumba. Umelipa milioni 10 na hiyo unasikia?
7 ya mkulima imelipwa milioni 7.
Milioni 7. Hii atajenga nyumba ya wapi Mungu? Ah, jamani. Hebu mkakae mkareview vizuri hizo fidia. Milioni 7. Kuna diwani moja pale kabomolewa nyumba yake Chundu. Mme mwanzo akafikiri watapata hela nyingi, akatanguliza jina. Alipopewa hela akagundua hii hela haijengi nyumba. Alizobeba akampa bwana, hii nyumba jengaga na watoto wako. Akapeleka hii. Alipogundua zile hela haziwezi kujenga nyumba. Kwa hivyo hilo nalo mliangalie. Tena siku nikasema serikali nayo ifahamu mimi haiwezi kuzungumzia kuokoa. Hilo neno linalozungumzwa hapa halifai kuzungumzwa. Huwezi ukaokoa wakati huu unaumiza wananchi. Kuokoa kwa maana yake halafu unamuokolea nani? Kwa sababu unaokolea ni hawa. Hiyo isiwe kigezo kwamba unajua tukipitisha hapa tunaokoa. Hapana. Uumize watu kilengo kufanya kuokoa, si bora tuache tu. Hilo sio neno zuri. Mmelitumia hili na hapa nimeona wanaliongea. Na mimi mwenyewe niliongea naye yule alisema maneno hayo. Nikamwambia wewe serikali ya wapi? Ijali kuokoa bila kujali maisha ya wananchi. Kwa hivyo na kuna shida hiyo, na imngejua tangia mwanzo mtushirikishe wanasiasa, ili jambo lingekuwa very smooth. Sasa mkalibeba wenyewe tu. Weka kamba huku, kesho hamisha kamba, peleka kule. Mimi hilo ni waombe. Kwa hivyo haya mambo machache niyo kueleza. Wakati tunaendelea kuangalia kusubiri hiyo athari ya kimazingira na mambo mengine, hilo mconsider kwamba kuna hapa kuna kijiji kiko mbele, kuna kitongoji kiko mbele, barabara yao iko. Sasa huko mnakoenda na wao mmefikiria barabara yao itakuweje, au mtawaacha tu? Haya, kuna kata huko. Na hiyo nimesema angalia hapo nyuma TARURA hawataweza. Yaani watakapotaka kupita, kwa sababu hawatapita hapa sasa. Wataka turudi ile njia ya zamani. Ni eneo OF. Barabara inakwenda chini. Sasa na wenyewe mfikirie, kwa sababu ninyi mko kwenye mradi, hawa watakuwa na hela
Labda kwenye hilo la barabara, Mheshimiwa Diwani, nikuondoe tu hofu. Hii barabara kisheria, ukienda kuangalia sheria ya barabara ya mwaka 2007, nyuma imetaja hii barabara. Imetaja kuanzia Itoni Lusitu, Itoni Lusitu mpaka Mawengi mpaka Manda. Na hii barabara bado itasomeka ni ya TANROADS na itahudumiwa na TANROADS hichi kipande. Kama ilivyo Mlangali sasa hizi. Tumepitisha barabara Mlangali ndani, Mlangali ndani.
ndani.
Humu tunaweka lami sasa hizi na tunaweka taa. Kwa hiyo bado itakuwa ni barabara na itakayohudumiwa na TANROADS. Yaani hilo swala la kusema kwamba hii barabara haitadumu, kwa sababu hiki kipande kinasomeka kwenye sheria ya barabara kiko chini ya TANROADS na kinahudumiwa na TANROADS. Kama ilivyo Mlangali sasa hizi tumepitisha barabara kule Mlangali ndani na huku Mlangali nani center bado panahudumiwa na tunaendelea kutengeneza barabara za lami na tunaweka taa kama mji wa mji eneo kongwe la maeneo. Kwa hiyo hii itafanyika pia hata na Kitulila. Bado Kitulila hii itakuwa endelea kuhudumiwa. Sasa hizi itakuwa inaitwa Kitulila bypass, sio kama barabara kuu kama ilivyo. Na kama sisi pale Mlangali tunavyohudumia kwenye makabrasha yetu inasomeka kama Mlangali bypass. Kwa hiyo na hii itatumika, itasomeka kama Kitulila bypass na itaendelea kuhudumiwa na TANROADS. Sio kwamba itaachwa, kwa sababu kisheria inatambulika kwamba ni pati ya barabara ya kuanzia Itoni mpaka Manda. Kwa hilo naomba nikuondoe hofu.
Sisi tutashukuru. Na kwa sababu nazungumza mbele ya muhimili, hatuna mashaka.
Na hilo swala la nani la masuala ya fidia, nadhani viwango vya fidia vitatumika, na uzuri wanayofanya hapa ni mavalo wa serikali na wametoka kwenye halmashauri yako ya Njombe mji. Kwa wale wathamini, najua watatumia reti za sasa hivi, kwa sababu hichi kitendo kinafanyika sasa hivi, sio reti zile za nyumba. Hichi kinafanyika sasa hivi, kwa watatumia reti za sasa hivi na kila kitu. Na uzuri wanayotumia wanayofanya ni mavalo wa serikali wakiongezwa na mavalo wengine wanaotoka nani ofisi ya kamishna wa ardhi.
Sasa inakuwa mtu analipwa 700,000 nyumba milioni 7.
Ndio maana nasema wale, mimi nikisema mimi ni mhandisi siwezi kazungumzia ishu ya mavalwa.
Ni wale wenzangu na wenyewe wanasoma miaka 4 kama nilivyosoma mimi. Kwa wana utaalamu wao na wana reti zao ambazo zinaongozwa kiserikali na zinabandikwa kwa mkurugenzi. Kama ulikuwa na parachichi lina ukubwa huu, lina thamani yake. Ulikuwa na mpaini, una ukubwa huu, una umri huu, una thamani yake. Ni nyumba umejenga nyumba ya tofali, itaonekana kama ni tofali za bloku zina thamani yake, tofali za kuchoma zina thamani yake, tofali zile ambazo za maji ambazo sio za kuchoma zina thamani yake. Mbao inajulikana kama uliweka bati au uliweka nani, kila kitu kina thamani yake. Sasa hiyo sipendi kuizungumzia sana kwa sababu ni utaalamu wa watu wengine, na bahati nzuri wanayofanya ni mavalo wathamini wa serikali ambao wakiongozwa na kamishna ardhi.
Ya halmashauri.